Wanafunzi waliofanya mtihani wa KCSE mwaka jana sasa wanaweza kujisajili kupata nafasi kwenye vyuo vikuu humu nchini. Akizindua shughuli ya uteuzi kupitia mtandao, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alisema kwamba wanafunzi 173,000 waliopata alama ya C+ na zaidi kwenye mtihani wa KCSE mwaka 2022 watapata nafasi kwenye vyuo vikuu, huku waliopata alama ya chini wakisajiliwa kujiunga na vyuo vya kiufundi.
As announced by the President, at least 45,000 students from needy and vulnerable backgrounds will access university education without paying any fees, as the government will meet their full costs of education. And I repeat that if one wants to join a private university and makes a choice that he wants to join any one of our private universities within Kenya, we will be able to place him or her in that private university, but we government will not be able to give scholarship. The grant that we give, the scholarships be given to public universities, and those who wish to join private universities will only access loans from Higher Education Loans Board.